Naam, ndugu mtazamaji, popote pale ulipo, mimi ni Fasto the King kutoka Sweden, Gothenburg. Siku ya leo nimekuja kukutana na kijana kwenye channel zetu za MBL Online TV ambazo tutapiga mastori hapa na pale. Si usisahau kusubscribe, kulike na kushare na marafiki ili tupate support kutoka kwenu. Kijana ataenda kujitambulisha kwa majina peke yake, lakini nitaanza na salamu. Habari ya saizi?
Ya, safi za siku.
Namshukuru Mungu. Mishemishe zinasemaje?
Mishe Sweden naona kama imenigeukia na pigwa na janga la mawazo sana kuhusiana na issue ambayo imeweza kunipata siku hizi.
Mhm.
Ya, na ningependa kwanza kujitambulisha kwa majina, naitwa Jack na ninaishi Sweden, Gothenburg.
Mhm. Mhm.
Gothenburg ni mji wa pili wa Sweden kwa wale ambao hawafahamu.
Mhm.
Na leo nimekutana na ndugu hapa, tunataka tupige mastori kidogo na kushare kila ambacho kimeweza kunikumba mimi na kinaweza kikamkumba mtu yeyote yule.
Mhm.
Sa kikubwa ni sapoti yenu na maombi zaidi kutoka kwenu.
Okay. Kwanza Jack, umekuwa hapa Sweden kwa muda gani mpaka saizi?
Sasa hivi ni miaka 3 na miezi 10 kama sijakosea, kwa maana tutaeneza miaka 4 mwezi wa kwanza tarehe 23 mwaka ujao.
Okay.
Yeah.
Okay. Vizuri sana. Umesema kwamba kuna janga ambalo limekutokea, lakini vile vile tumeweza kuona linki ambazo zinasambazwa na vijana kuhusiana na masuala ya kujaza. Kwanza kabla hatujafikia huko, tunaomba tufahamu imekuwa kuwaje mpaka kufikia kwenye hatua ambayo ipo sasa hivi.
Ya, peke yangu kusema ukweli nashindwa kuelewa, kwa maana ilitokea tu ghafla.
Mhm.
Nimeweza kupata mabarua ambazo nilishindwa kuzielewa, ila tuseme ni kwamba nilipokuja Sweden nilifika na nikaingia kwenye process za kutaka familia yangu iweze kunikuta huku.
Mhm. Ndio.
Alafu baada ya hapo nilitulia baada ya kutuma maombi kwenye Migration na UNHCR, nikatulia, sikupata majibu yoyote yale mpaka ikafikia sasa hivi ndo ikaja tu ghafla kupewa barua ambayo haieleweki, alafu kwenye mabarua na ilibidi waniite kwenye migration na mambo kama hayo kwamba inatakiwa nirudishwe Afrika, yani DRC.
Ndio. Okay.
Yeah.
Yeah, kwa sisi ambao labda hatujafahamu Kiswahili vizuri na kwa uelewa wangu ni mengi sana ambayo yameandikwa kwenye karatasi ambayo imetumwa kuna vijana kwa ajili ya kujaza. Kwa upande wangu mimi naona imeandikwa kwa lugha ya Kiswahili na ni maelezo mengi sana.
Yeah.
Sasa mimi kama mimi nitaomba uweze kueleza kwa kifupi kwa sababu kama nimeisoma vizuri na nimeelewa vizuri, inasemekana kwamba ulitoka Sweden huna mke na uku
Unamaanisha TZ?
Yeah, umetoka TZ huna mke and then unafika hapa unaambia migration kwamba una mke pamoja na watoto. Hapo ilikuwaje mpaka wasipo nani migration ya kule Tanzania, aidha wale ambao waga wanahusika na masuala ya kusambisha, imekuwaje, ilikuwaje mpaka ukatoka kambini kwamba watu hawafahamu kuwa una mke na watoto?
Ya, tuseme process yenyewe ilianza 2016 na 2016 nilikuwa bado mchanga, na hiyo 2016 ndo tuliweza kusaini kila kitu kwamba tutakuja Sweden, alafu baada ya hapo tukawa tunasubiri majibu na Kipindi hicho nilikuwa bado sijazaa, sijawa na mwanamke, nilikuwa niko single kusema ukweli.
Okay. Ndio.
Lakini baada ya hapo 2017 ikafikia nikakutana na mama watoto ambaye nilikuwa namfanyia reunification. Na kipindi hicho nilikuwa bado sijapewa majibu yoyote kutoka UNHCR. Ilipofikia 2020 tukapewa majibu ya kwamba yani kupewa vitambulisho kila kitu na tunatakiwa kwenda Sweden mwezi wa 12 2020.
Okay. Ndio.
Yani tulipewa majibu 2020 mwezi wa 9 kwamba tunatakiwa tuchomoke mwezi wa 12. Sasa ilipofika mwezi wa 12 safari ikaahirishwa kwa sababu ya corona na sijui mambo kama hayo.
Okay.
Ikafikia safari ikaahirishwa ikafikia kwenda saa mwezi wa kwanza.
Ndio. Ndio. Kabla tujaenda mbele zaidi, mlivyokwenda UNHCR kwa ajili ya kusamba, huo ambao ulisema ni mwaka 2016, mlikuwa mnasamba kwa ajili ya kwenda nchi gani? Ilikuwa ni kwa niaba ya nchi gani?
Ilikuwa kwa niaba ya kwenda Sweden.
Kwa niaba ya kwenda Sweden.
Ndio.
And then ikaja mkapewa hivyo vitambulisho mwaka wa 2020, au sio?
2020.
And then ili kupewa hivyo vitambulisho hamkupewa nafasi zingine like za kuverify kama familia ikoje kwa ajili ya kuwakilisha hilo swala kwenye migration ya Sweden?
Ya sikumbuki, ila tu nafikiri inaweza ikawa imetokea, lakini sio ambavyo navyokumbuka, kwa sababu kipindi hicho nilikuwa niko mdogo na ambao walikuwa wanahusika zaidi sana walikuwa ni vichwa vya familia, yani tuseme kifupi ni hivyo, yeah.
Okay. Kwa hiyo ilipofika kwenye baada ya hiyo safari yenu kuahirishwa, kitu gani kilifuata baadaye?
Baada ya hapo safari kuahirishwa, tukaambiwa tena tutasubirie, na ilipofika tukabandikwa. Kwanza walitupigia simu, walimpigia sister yangu simu ambaye alikuwa anasimamia kila kitu, alafu tukabandikwa pia kwamba tutachomoka mwezi wa kwanza, na ilipofika muda wa kuchomoka tukachomoka tukaja.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo mmetoka Tanzania kuja Sweden, serikali ya Sweden haifahamu kwamba wewe una mke, kwa sababu waliotoa hizo taarifa za kwamba hujaoa, ulikuwa bado hujaoa kwanza, alafu pia walikuwa ni wakubwa ambao walikuwa ni wasimamizi wa kesi hiyo.
No. Yeah.
Okay, and then kwenye kufika hapa Sweden, baada ya wewe kufika Sweden, hatua ya kuanza kumreunify mke wako ilianza mwaka gani?
Yaani tuseme hatua ya kufanya reunification ilikuwa ni ile mimi kufika tu, ndo ilikuwa jambo langu la kwanza kufanya. Nilienda kwenye hizi nanili ofisi zao za kawaida hizi ambazo zinakuwa kwenye kila commune.
Okay.
Nika kwa sababu kwanza walikuwa wanatuita wakaanza kufanya kama vile wanakusambisha mwanzoni tena. Yeah. Kutokana na hapo ndo nikaweza kuambia kila kitu, wakaniambia kwamba tutakusaidia kuweza kufanyia reunification ya familia yako iweze kukuta huku. Nikamwambia kama inawezekana basi naweza nikafurahi pia, kwa maana nami nahitaji kuishi na familia yangu.
Ndio.
Baada ya hapo wakasema tutakusaidia, alafu wakatafuta kila kitu na tukatuma maombi kwenye migration.
Ndio.
Yeah.
So ulituma maombi pamoja na komine hapa ambapo unaishi.
Ndio.
Okay. And then baada ya hapo ilichukua muda gani ili kupata majibu?
Yaani baada ya hapo majibu sasa ndo anakuja sasa hivi wanasema kama nilivyosema mwanzoni, wanataka wanirudishe kwa sababu ya kufanya hiyo reunification ya familia yangu.
Okay. So sababu kuu ambayo umeisoma kwenye barua uliyoipata kwamba wanataka wakurudishe nyumbani DRC, sababu kuu ambayo wanaieleza kwenye barua hiyo ni ipi zaidi?
Yaani barua yenyewe nilivyoisoma na nashindwa kuielewa Mpaka sasa hivi na bado nachanganyikiwa kwa sababu ni vitu ambavyo kila mtu ukimwambia, yani ni vitu ambavyo havieleweki kivile, lakini labda mimi naweza nikawa sielewi na watu wengine wakawa hawaelewi, kwa maana hapa kunaweza kuwa kuna sheria tofauti tofauti ambazo sisi hatujui, na ukiangalia kiundani zaidi, yani ni vitu ambavyo kiufupi sivielewi mpaka sasa hivi, yeah.
Baada ya kushindwa kuelewa hiyo barua, ulichukua hatua gani? Kwa sababu ambacho nataka nifahamu ni kwa sababu ili wachukue maamuzi lazima kwenye barua hiyo wataeleza kwamba hapa tumechukua maamuzi yao kwamba tutakurudisha nyumbani kwa sababu moja, mbili, tatu. Je, hizo sababu zipo kwenye barua ambayo ulipokea?
Sababu ambayo kwanza wanasema watanirudisha nyumbani, waliniitaka kwanza kwenye nanili interview pia kwenye migration, alafu wakaniambia wakaweza kuniuliza situation nzima, nikawaambia kama nilivyosema hapo. Alafu baada ya hapo wakaweza kunitumia barua nyumbani ya kusema kwamba tutakurudisha kwa sababu ya kwanza ni kwamba mimi yani sina ule uwezo wa kujikimu hapa Sweden, na kujikimu ni kama vile sijui tunaweza tukasemaje, kiuchumi na kuweza na ki social pia na watu hapa nchini Sweden.
Kiuchumi.
Na sababu ya pili wanasema sijui ni taarifa ambazo nimeweza kuzitoa sasa hivi hawakuzipata mwanzoni. Sasa na hiyo sababu ya pili ambayo wanaleta ni sababu ambayo hawezi wakaniambia mimi sikutoa hizo taarifa, kwa maana kipindi ambacho mimi nilienda kwenye interview na wao, kipindi niko kwenye kambi ya wakimbizi, ndo taarifa ambazo nilizitoa zilikuwa taarifa ni hizo.
Ndio.
Sasa sijui walikuwa wanataka nitoe taarifa zingine zipi.
Okay.
Yeah.
Naam, ndugu mtazamaji, unamsikiliza ndugu Jack ambaye anaeleza kuhusiana na changamoto ambayo imejitokeza ya migration kuamua kwamba wanataka kumrudisha nyumbani DRC, ambapo ni nchi ambayo hajawahi kuifika, hakuzaliwa huko, lakini vile vile historia ya huko ndiyo pekee anaifahamu. So ndugu Jack, kitu ambacho najiuliza sasa hivi, je, katika hizo sababu ambazo wamezitoa, ipi ni ya kweli kwa upande wako kama unavyoona? Je, uchumi unaonyesha wazi kabisa una haki ya kuweza kumuita mke wako kufuatana na sheria za nchi, aidha hiyo ya pili ambao wanasema kwamba sheria, taarifa ambazo ulizitoa ni tofauti na ambazo ulizitoa hapa Sweden, ambazo ulizitoa Tanzania ni tofauti na ambazo ulizitoa hapa Sweden. Ipi ina uhakika katika hizo?
Mi naona taarifa zote ambazo sababu zote ambazo wanatoa hapo, hakuna sababu ambayo ni ya kweli, kwa sababu nafikiri kiuchumi ninafanya kazi na nasoma pia, kwa hiyo najikimu vizuri.
Ndio.
Tukisema kwenye kujisocialize hapa, hiyo nayo pia nimeweza kuifanya, kwa maana kujisocialize hapa wanakuwa wanaangalia lugha na mambo ambayo mtu anafanya, sijui marafiki nini na nini. Na mimi nilivyofika hapa niliweza kujifunza lugha, naongea lugha yao vizuri, na pia nacheza michezo kama vile mpira nini na nini na marafiki wengi wa Kiswidi. Sasa na hiyo nyingine ya tatu ambao wanasema sijui taarifa ambazo nilitoa zote ni za kweli na zote zinaendana hivyo. Yeah.
Okay. Kwa kumalizia kabisa, jamii ambayo tunayo ambayo naifahamu na inayotuzunguka ina mchango gani katika kulizuia swala hilo la wewe kurudishwa nyumbani? Inaweza ikawa na mchango gani?
Ya, ambacho ningeomba tu kwenye jamii yetu sasa hivi ni kwamba hiyo linki ambayo tumeweza kuitoa waweze kuisambaza sehemu tofauti tofauti ili iweze kunisaidia kuweza kustopisha mambo kama hayo.
Yeah.
Kwa mtu ambaye anahitaji kukupata labda kwenye mitandao ya kijamii ili aweze kuuliza labda yale ambayo anayahisi yeye anaweza anahitaji kuyafahamu, anaweza kupata kwa njia gani?
Wanaweza kanitafuta Facebook ni Jack Mulanga, na hiyo hiyo pia ndo jina la Instagram. Kwa hiyo ukitype hapo unaweza ukanipata na taarifa zote unaweza ukazipata pia ukitaka kujua kiundani zaidi.
Okay. La kumalizia kabisa, unaweza kuwaambia nini mashabiki wa MBL Online TV?
Ya wazidi kusapoti ndugu yangu, yani tuseme support your local, hakuna ambaye anaijua kesho. Kwa hiyo tuzidi kusapotiana na tusaidiane kwa hili.
Okay. Mi nashukuru sana kwa muda wako ndugu Jack, na pia ndugu mtazamaji kwa kuwa pamoja nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mimi ni Mfaso the King kutoka Sweden Gothenburg. Endelea kuwa pamoja nasi. Basi kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli zetu, usisahau kusubscribe, like na kushare kwa marafiki. Nashukuru sana kwa muda wako na kutakia kila la heri.
Asante, Mungu akubariki.
Okay, bye bye.